Ujambo na karibu mwanamichezo wa Afrika Mashariki na Kati. Niliyepewa dhamana ya kutupa kijiti hiki ni mimi Medi Alpha _77. Sipo peke yangu kwenye safari hii ya Quiz Headquarter. Nipo pamoja na Geoff Masters, shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, vile vile Ridhiwan, mchambuzi wa Marble Africa. E bwana, ngenge za kitaa zinatupeleka moja kwa moja mitaa ya Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ambapo inatuuliza performance isiyoridhisha takriban misimu mitano ya Azam Football Club inachagizwa na nini? Kwako Geoff Master.
Performance ya Azam kutoridhisha na misimu minne, sema mitano, ni minne, kwa sababu kuna msimu uliopita alishiriki shirikisho. Kwa hiyo kwa performance inaonekana ilikuwa ni nzuri, lakini ukiangalia Azam mimi naona ni kama taasisi ya Azam haipo poa. Timu ipo uwanjani, lakini kinachotumika kuona timu ziperform uwanjani ni swala la kiongozi. Najua mpira ukitoa uwanjani kwa na quality ya wachezaji, anatakiwa hata na kiongozi wawe wana maturity ya kuongoza timu, taasisi na kila kitu, si ndio? Na ndio maana ukitaka kujua kwamba taasisi ya Azam iko upande kushoto kidogo, tunakuja kwa maneno ya Dube. Dube wakati anaondoka Azam anakuja Yanga Africa, alizungumza kitu kimoja. Alikwambia ukimfunga Yanga au ukimfunga Azam, ukimfunga Simba, viongozi wa Azam wanatoka wanaenda chuoni, wengine wananuna, wengine wanacheka, wengine wanatamani wakufukuze. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza ukajua kabisa kitu alichokizungumza, na kwa taswira tunaiona si kama mashabiki. Unaweza ukatembea na Dube kitu alichokizungumza. Kwa hiyo mimi kwa Azam naonaga yani taasisi ndio inaangusha, sio timu. Timu iko comfortable kwa sababu ukiangalia Azam ina wachezaji wenye maturity, ukiangalia Faisal, ukiangalia Joel Sila, ukiangalia Sopu, yani wachezaji, ukiangalia James Akaminko, yani na wachezaji ambao hata ukiwatoa ukawaleta Yanga au Simba wanaweza kukupa kitu chochote. Kwa hiyo kinachoenda moja kwa moja kuiangusha Azam, mimi naamini kwa uelewa wangu kama mwanamichezo ni management, taasisi yao ndo iko kushoto na mpira.
Tukirejea kwa Ridhiwani moja kwa moja kwako, Azam Football Club tunaona performance yake hairidhishi.
Well, ukiangalia Azam katika misimu minne hii ya karibuni, hii misimu miwili ya mwisho ambayo tunazungumzia msimu uliopita na msimu huu, kidogo ndio misimu ambayo wameonekana kuwa bora, lakini kuwa bora kwao hakuja kuwa na mwendelezo, yaani ule mwendelezo kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho na ule ubora wao katika hii misimu miwili ambao tunawatemu kama walikuwa bora, bado ule mwendelezo umekosekana. Kitu ambacho kinaonekana ni hali ya kuridhika kwa wachezaji. Wachezaji wanacheza katika hali ya kuridhika. Kwa mfano, timu haina pressure hata pale ambapo inapata matokeo mabaya. Kwa hiyo hili tatizo sio kwamba lipo kwa wachezaji peke yao, ni mpaka viongozi. Kwa mfano, Azam, ukizungumzia Azam katika nchi hii, unaizungumzia timu ambayo ina miundombinu iliyokuwa bora, yaani kuliko hata hizi Simba na Yanga, wao wana miundombinu iliyokuwa bora, lakini sasa performance yao kiwanjani ni ile ile, haifanyaje, hairidhishi. Kwa hiyo viongozi wanahitajika wakae chini, wajitafakari, vipi wanakuja na plani ambazo zitaifanya Azam, yani tuwaweke katika nafasi ya wao kuwa wakubwa. Maana Azam sasa hivi ukubwa wao ni jina tu, lakini performance yao kiwanjani haionyeshi kuwa ni wakubwa. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri hii misimu miwili ndio kidogo Azam wamekuja wamekuwa bora. Msimu uliopita walicheza, walikuwa kwenye Champions League, wakatolewa knockout stage ile na APR ya Rwanda.
Ndio. Knockout stage na APR. Yes.
Lakini msimu huu tukiangalia kwenye msimu huu mpaka sasa, msimu huu wako kwenye nafasi ya tatu na mtu aliyokuwa kwenye nafasi ya pili ni Simba. Kwa hiyo hata ukiangalia Azam point walizokuwa nazo pia bado wakicheza ni ngumu kuwafikia Simba. Kwa hiyo msimu huu wao Azam watamaliza wakiwa nafasi ya tatu.
Simba nafasi ya tatu bado.
Kwa hiyo viongozi wanahitajika wakae chini then wajitafakari ili waje na majibu yaliyokuwa sahihi ili kuweza kuirudisha Azam, yani kuirudisha Azam katika level ambao tutaweka kama wakubwa.
Okay. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Hemed Suleiman Morocco tunaona ameita kikosi chake, amechagua kikosi ambacho kitaenda kuwakilisha timu ya taifa. Bwana Clement Francis Mzize, last born wa taifa, hajaitwa. Geoff Master.
Yeah, nimepokea hiyo taarifa, nimetoka kuona kikosi cha taifa kimeitwa, lakini mimi nitaanzia pale pale. Huwa siku zote mimi ni muumini sana wa kuzungumzia Taifa Stars. Taifa Stars tu huwa tunajilaumu tukipataga matokeo mabovu, tukienda kufanya hivi. Ni mwendelezo huwa wanabadilisha huwa vikosi. Leo watakuja na kuambia tuko na under 20, labda tunataka kutengeneza mfumo wa vijana, mara atakuja na inapofika hatua ya kutaka kufuzu Kuna kipindi walimu Samatta kuitwa, Msuva kuitwa, tukaenda sina kukumbuka tulienda kucheza na ilikuwa ni Morocco, ilikuwa ni Zambia sidhani, kitu kama hivyo.
Ndio.
Kwenda kucheza unapata matokeo hafifu. Baada ya kurudi wa Tanzania mashabiki ndio kama sisi watu tukapiga kelele, tukaanza kupiga kelele. Watu kipindi cha nani kikosi cha pili utakuitwa ndio wakamuita Msuva, wakamuita Samatta kwenye mechi ambao ni knockout, ambao inatakiwa matokeo. Ndio baadaye sisi tunakumbuka kujifunika shuka kumekucha. Ile ile kagonga gonga tukaenda kufuzu hapa na Guinea, tukamfunga goli moja na anafunga Simon Msuva, si ndio? Sasa nashangaa leo hii kikosi kimeitwa, naambiwa Mzize hajaitwa.
Ndio.
Sasa hiyo umekuwa ni mwendelezo kwa Suleiman Morocco, sielewi, siingilii kwenye swala wa uamuzi wake ambao amechagua kwamba huyu unamuita usimuite, lakini kwa ushauri wangu mimi kama mimi Jeff Master, sidhani kama ni kuona nafasi ya Mzize kwamba kumwacha kama Mzize sasa hivi amekuwa ni mchezaji andamizi, unamuona kwenye timu ya Young Africans. Mzize kokote unakwenda kwenye mashabiki kokote kwa Yanga, wapinzani wetu Simba, hata wenyewe wanatamani kuwa nafasi kama Mzize. Sasa mimi nimeshangaa sana kuona Mzize haitwi leo hii, na baadaye hiyo itakuja, namwambia vizuri wakacheza wapate matokeo, lakini baadaye hii ikienda ikaja tofa hapa itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu Watanzania watarudi pale pale, wataanza kulalamika, tukwambia hii hapa steka huyu angekuwa Mzize si hivi angetuia. Sasa hivi nimeona akamuita nani, akamuita Selemani Mwalimu.
Suleiman Mwalimu.
Salum Mwalimu na akamuita kwa sababu ya kuona, kwa sababu aliitwa, alitoka hapa akaenda kucheza Wydad. Kwa hiyo hicho nayo naona ni shauku, kwa sababu sisi wa Tanzania tunapenda sana kuamini mtu ambaye anacheza nje kwamba anakuwa na kiwango bora kuliko vya kwetu. Ndio maana huwa sisi hatupendagi vya kwetu. Selemani Mwalimu katoka hapa akaenda Wydad, na sidhani kama ni msimu wake wa kwanza kucheza pale, na sidhani kama amepata nafasi ya kumwangalia kwenye ligi yao, kuna kitu amekifanya improve baada ya kutoka Fountain Gate, ndio?
Ndio.
Sasa nashangaa kilichomshawishi kwamba kumwacha Mzize akaenda kumuita Selemani Mwalimu.
Ndio.
Nimekaa sana nimetafakari, yani kumwacha Mzize maturity, na unaona mpaka sasa hivi vilabu vya nje vinamlilia Mzize wapate saini yake. Leo hii kwenye timu ya taifa unamwacha, ni cha kutabashabisha na cha kusikitisha sana kwa watu ambao wanapenda soka. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tunakuwa tunaharibu vipaji vyetu, kwa sababu Mzize ni kijana ambao ana shauku na unamuona ana mahitaji sana kwenye mechi ambayo inakuwa ni muhimu. Kwa hiyo kwa wengi, sio mimi tu Jeff Master, ni watu wengi ambao watu wa mpira wa Tanzania wengi wamejiuliza sana kutomuita kwa Mzize, lakini siwezi kuingilia vya ndani, huwezi kujua labda yeye na Mzize wako vipi au kwenye uwanja alimuonyesha nini. Kwangu mimi nimepokea hivyo, lakini kwangu mimi kama Jeff Master sijaridhika na kutomuita Mzize.
Okay, hebu tukaangalie mustakabali wa Clement Mzize baada ya tamati ya msimu.
Yeah.
Anahusishwa na vilabu kutokea Uarabuni. Kwa upande wako imekaaje kama shabiki wa Young Africans kusikia hiyo taarifa?
Yeah. Of course mimi nimefurahi kwa sababu Young Africans tumekuwa maturity ya kuuza wachezaji. Na sasa watu wa Walabuni watu wanapenda sana. Unaona juzi hapa tumetoka kumuuza Stefan Aziz Ki, tumesikia Mzize naye alikuwa anatakiwa. Kwa hiyo kwangu mimi napenda kwa sababu mpira sasa hivi ni biashara, ndio? Kwa hiyo kama ni biashara, kama mtu atakuja na ofa nzuri na mchezaji na anahitaji hiyo pesa, unamuuza, unatafuta maturity nyingine, mchezaji mwingine ambao anaenda na uwiano kama wa Mzize, kwa sababu kuuza sio shida, ni raha, kwa sababu kama una maturity ya kwenda sokoni kwenda kutafuta kitu kilichokuwa bora, unauza ukapate kitu kilichokuwa bora. Kwa hiyo kwa Mzize mimi nimependa, na ndio maana kuna mtu nilikuwa nazungumza naye nikamwambia Young Africans tumecheza msimu uliopita kwenye klabu bingwa, tumetolewa hatua ya makundi, si ndio? Lakini imekuwa timu bora, imekuwa timu kubwa ya kuchunguliwa na macho na watu wa Walabuni sana South Africa, kuangalia ni imekuwa kama maturity fulani ya wachezaji wenye quality, kwa sababu kama timu imeishia group stage, si ndio? Itakiwa ionekane kama ni timu iliyokuwa mbovu, lakini watu wameitolea macho sana kuangalia kwa wachezaji waliokuwa Young Africans.
Ndio.
Jiulize kwa nini? Kwamba ni kwa sababu ni timu ambayo yenye wachezaji wenye quality, kwa sababu timu kama inaishia group stage na watu wanatoa macho kwenda kuchukua wachezaji, na maana ina wachezaji wenye matumizi ambao wanaweza kuchukua mchezaji akaenda kupa kitu. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi Simba amecheza juzi finali, si ndio? Shirikisho. Lakini sidhani kama kuna kilabu chochote ambacho kimeleta ofa yoyote ya kumhitaji mchezaji aina yoyote, hakuna. Sasa ndio nataka kujua kwamba sisi Young Africans taasisi yetu ndio tunapozidi kuipongeza kwamba Engineer Hersi ametengeneza mpira wetu wa Tanzania kuwa mkubwa sana, kwa sababu kuona wachezaji wetu ambao wanauza ndani. Sasa hivi Mzize mimi naona naamini 100% nilizokuwa za chini, Mzize lazima aende Uarabuni, na ndio maana unaona sisi tunalilia saini ya Gibril Sillah kutoka Azam FC.
Gibril Sillah.
Yeah.
Ina asilimia ngapi hiyo Gibril Sillah?
Hiyo ina kama 70.
70.
70, yani 70.
Mkataba wa awali vipi?
Mkataba wa Ali Kibisila, mkataba wa Ali bado, lakini mimi za chini chini, kwa sababu ni mtu ambaye nipo jikoni, naamini na 70% mimi ninavyokupa hivyo. Leo tunapiga kipindi hapa, mimi utaniita tena baada ya sasa hivi, nitakuja hapa nitakuhakikishia 1 2 3 ilikuwa hivi hivi na hivi. Na Kibisila alishatoka kazungumza, hakuna mchezaji asiyependa kucheza Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo ni official hiyo. Yaani hamna mchezaji asiyependa kucheza Yanga. Kwa hiyo kila mtu anataka kwenda kucheza Yanga, kuonyesha kitu chake kilikuwa bora, kwa sababu Yanga ni sehemu ya soko la kuuza wachezaji.
Ndio.
Kwa sababu ukija Young Africans naamini 100% lazima utaenda sehemu sahihi uliokuwa unahitaji.
Kabisa kabisa.
Tunaanza Fiston Kalala Mayele alikuja Yanga hapa wamjui, hajafuga nywele, kaja Yanga hapa amefuga nywele na amepata mafanikio mazuri, Steve Makambo.
Tuisila Kisinda
Yaani anazungumza msimu wa sasa hivi ambao karibuni hapo, kwa sababu Mayele ndo ameenda, unaona ameenda Uarabuni, ameimprove na sasa hivi ndo best yangu kwenye kikosi cha kwanza, lazima utamwona Fiston Kalala Mayele, na kesho nadhani watakuwa na mechi.
miaka karibuni.
Kwa ukitaka kuhitaji kujua Young Africans wana msingi wa kutengeneza wachezaji na wauze, sisi ndio watu wa kwanza sasa hivi, na tukiuza mchezaji hawezi kurudi bila kuwa na mafanikio. Fiston Kalala Mayele yupo pale anaanza, na sidhani kama Pyramid atakaa muda mrefu sana, kwa sababu kuna timu nasikia inamhitaji maeneo ya timu ya Libya huko, nasikia za chini chini, anaweza msimu akamaliza akaenda. Kwa hiyo si wachezaji wetu wanazidi tunawauza, wanazidi kwenda mbele mbele. Kwa hiyo hamna mchezaji simtaka mimi akakataa, kwa sababu najua mimi nikienda Young Africans ndo ngazi yangu ya kwenda kujiuza kwenye soka kubwa. Kwa hiyo mimi ya Mzize kuondoka Yanga mimi ni safi, kwa sababu tuna kiongozi ambaye yuko sahihi kabisa na yuko official sana. Engineer huwa yeye ni mtu ambaye wa mpira, yani kwamba kitu anachokifanya mimi huwa sidoubt, kwa sababu anauza afa analeta mchezaji aliyekuwa bora. Anauza. Unaona Mayele anaondoka Yanga, walimba watu wengi. Mayele kaondoka akafanyaje, lakini umekuja kuona kichokifanya. Tukacheza ligi kuu, tukachukua ubingwa, tukaenda kucheza mpaka robo finali, klabu bingwa tuje kwenda mpaka robo finali, tumeenda mpaka tunaenda kudhulumiwa. Yaani unatolewa kwa kudhulumiwa, ni timu ambayo ilikuwa inatishia. Kwa hiyo unaweza ukaona engineer kitu anachokifanya ndani ya Young Africans ni kikubwa sana, yani sio kwa mashabiki wa Yanga, yani ni kwa Tanzania, na ndio maana unaona mpaka anaenda kupewa uongozi. Uongozi hauji hivi hivi. Uongozi unakuja kwa vitendo vyako unavyovifanya na heshima zako uko nazo. Kwa hiyo mimi sina doubt kwamba Mzize anaondoka, hata nikisikia Max anaondoka kwangu si doubt, kwa sababu tuna kiongozi mwenye thabiti na mwenye uelewa mkubwa sana anapokwenda kusajili wachezaji. Jicho lake ni zuri sana wakati anapoenda sokoni kwa wachezaji.
Bwana, tukiwa kwenye sitofahamu ya ofa za Dar es Salaam Young Africans kuelekea kwa mama wa Feisal Salum Abdallah.
Yeah.
Bwana, Young Africans kwa mara ya kwanza tunaona walienda Unguja kwa mamake Feisal kwenda kuomba samahani kama tunavyojua eh?
Yeah. Yeah, yeah.
Ya, baada ya hapo tunaona Young Africans kupitia uongozi wao wamemchukua mamake na Feisal kupeleka Falme za Kiarabu kwenda kuenjoy.
Yeah. Yeah. Yeah.
Vile vile za ndani nasikia wamempa ofa ya nyumba kama mama wa Feisal ili Feisal aweze kukubali kujiunga Dar es Salaam Young Africans.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo imekaaje, kapteni wa mashabiki kutokea Mwenge?
Kabisa. Hiyo imekaa imenyoka kwa sababu Tanzania kuna kelele sana. Unapotaka kuongea kitu chenye utulivu na cha kutaka kuelewana, huwezi ukakaa hapa.
Yes.
Utaenda Dubai, utaenda Marekani, utaenda wapi? Ili ni sehemu ambayo imetulia, unahitaji kusikia sikia makelele, unahitaji mkae kitu mkijadili. Naamini Mama Feisal kweli alitoka akaenda na uwezo wa Yanga, wakaenda Dubai kule, wakaenda kupiga story na kuomba msamaha, kwa sababu mama kumuomba msamaha sio shida. Hata mimi leo hii nikimkosea mama, nitafuata nitamuomba msamaha, lakini haijalishi namuomba msamaha nikiwa wapi.
Ndio.
Na naweza nikasema mama, nilikutukana nikiwa nyumbani, lakini mama nataka kuomba msamaha, tuwe sehemu fulani. Mama nakutoa out, twende mlimani, twende wapi, tuweze kuzungumza, mama yangu aweze kunielewa na kuniomba msamaha. Hiyo ndio imekaa vizuri, kwa sababu sisi tunamhitaji kijana wako, na sisi binadamu tumeumbiwa kukosea.
Ndio.
Kwa hiyo tukikosea, na ndio maana tunarudi tunaomba msamaha. Tukiwa na dhambi kutoka hapo tunaenda tunatubu. Kwa hiyo mama, sisi tunakuja kuomba msamaha.
Ndio.
Yalikuwa ni maneno ya mashabiki na jaziba. Ukiwa na jaziba unaweza ukatoa neno lolote ambalo baadaye ukija kukaa na ukalisikiliza ukaona kwa mwenye moyo mwako unajiuliza mimi ndo nimelitoa nini, kumbe ilikuwa nini? Ni jaziba. Kwa hiyo mama tumtoa mama enda amekula bata, watu wameyajadili. Bwana Feisal Salum Feitoto, tegemea msimu ujao anavaa uzi wa njano na kijani. Kwa hiyo anarudi nyumbani. Kwa hiyo mtoto kurudi nyumbani sio kosa. Hata kama umeondoka nyumbani bila kuaga, na ukirudi mama atakupokea na baba atakupokea. Sisi tunaamini Feisal anaenda kukava nafasi ya Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, kwa sababu naye ameona Feisal sasa hivi ameshapata mafanikio makubwa, si ndio? Ana hela, ana kila kitu, ana nyumba. Feisal sasa hivi kitu anachokihitaji ndio kitu nimetoka kuzungumzia. Feisal tena hataki kucheza Tanzania. Feisal anakuja kwenye daraja la kuvusha wachezaji kwenda hatua wanaohitaji wao, kwenye malengo ya mafanikio. Yeye tayari sasa hivi anachokihitaji Anahitaji kwenda kucheza nje ya Tanzania. Kwa anajua, anaamini naye kwenye, yani naye kwenye kichwa chake anaamini nikitua Young Africans kwenye daraja kubwa lile, mimi naamini daraja litanisaidia kunivusha kutoka nilipo na kutaka kwenda nako kwenda. Kwa hiyo Feisal akitua Yanga anacheza msimu mmoja, tunakuhakikishia, mimi nakwambia niko hapa. Na kuhakikishia anacheza msimu mmoja, msimu ujao Feisal utamuona pande za nje nje anacheza boli, kwa sababu naye ameona, kwa sababu rafiki yake Fiston Kalala Mayele walipishana, yeye anaenda Azam, yeye anaenda Pyramid. Anaangalia sasa hivi anapishana, anataka atoke Azam arudi Yanga, anapishana Aziz Ki, Aziz Ki anaenda Wydad. Kwa hiyo kwa mchezaji kama mchezaji anayetaka mafanikio ya kwenda kucheza nje, hata mwenyewe anaona kabisa daraja zuri la kwenda kuvuka, mimi inabidi nirudi Young Africans. Kwa hiyo nakuhakikishia Feisal Salum Feitoto msimu ujao utamuona namba 10 pale huko Pacome Zouzoua. Sidhani kama watasema kuna mabouncer, kuna watu timu wataleta.
Hebu tupe risiti hapo, tupe risiti hiyo imekaaje?
Yaani hii imekaa asilimia 76, sio yani tukitoa ya Jibisila ya Feisal imekaa 79. Yaani 79.
79.
Ya, yani kutoka 70 nimempa Jibisila, yani nimekupa ya Feisal 79. 79. Uhakika wa ndani na Feisal muda wote hayuko na viongozi wa Yanga sasa. Hiyo sasa nakupa hiyo, nakupa ya chini chini.
Sasa hivi. Vipi ofa kwa Feisal?
Kwa Feisal ofa, kuna nyumba amepewa, kuna gari amedai, kuna milioni anataka 80.
Ndio.
Vitu vyote vimekaa hivyo. Kuna upande wa pili wao walikuja na 70, sisi tumepeleka 80. Mama kule shamaliza kila kitu. Kwa hiyo sisi mpaka Young Africans nakuaminishia, japokuwa sio shabiki wa Young Africans wewe mwandishi, mimi nakuhakikishia tutarudi mezani hapa, vile vitu tunavyokutajia utakuwa ushavipata za kachelewa. Kwa hiyo mimi nakwambia Feisal ni mali ya Yanga mpaka sasa.
Bwana, kuonekana kwa kocha Nasreddine Mohamed Nabi, kocha mkuu wa Kaizer Chiefs, akiwa na mawakala wake wa Kaizer Chiefs.
Yeah. Yeah.
Hii tunaipokeaje wa Tanzania?
Nabi amekuwa kocha mwenye taka wachezaji wenye vipaji. Yani tukizungumzia Nabi hata unaangalia timu ya Yanga tunaitumia mpaka sasa hivi ni timu ambayo ni ya Nabi. Yaani yoyote hawezi kuleta doubt. Ni kikosi ambacho ameacha amejenga. Kwanza Dickson Job, huyu Mzize unamuimba, huyu Subaka, Mwamnyeto, si Kibabage, si nani. Kwa hiyo ni mtu wa kujenga vipaji vya watoto ambao ni wazawa, si ndio? Kwa hiyo Nabi kumuona amekuja kwenye mechi kama hizi, kuna kitu chake anachokitafuta, kwa sababu yeye anaamini Tanzania kuna wachezaji wenye vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo na ndio maana ukaona kachagua katika nchi zote, kachagua kurudi Tanzania. Kwa hiyo naamini kuna vitu amekuja, na ndio maana umeona amekuja mapema sana. Kwa nini? Amekuja kuangalia mechi zote zilizobaki, na naamini unaona muona kwenye finali hata ligi zote Nabi utamuona sana. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao anawatafuta kwenda kumsaidia kwa sababu ameamini katika nchi zote alizozunguka Nabi hakuna sehemu yenye nchi yenye vipaji kama Tanzania. Kwa hiyo naamini Nabi kilichomleta huku na maskauti wake wamekuja kufanya jambo ndogo mdogo, na kuna wachezaji msimu ujao hatutowaona hapa, haijalishi Simba, Yanga, Azam. Kwa hiyo yeye ni mtu wa kutafuta vipaji vilivyokuwa bora. Kwa hiyo Nabi mimi nilivyomuona kama mimi jicho la mwewe nikaamini kabisa kuna kitu amekuja kufanya, na naamini kuna vipaji anakuja kuchukua wachezaji hapa.
Bwana, Simba Sport Club baada ya kumaliza mechi yao dhidi ya Singida Black Stars katika uwanja wa KMC Complex, mechi iliyotamatika kwa Simba kuibuka kifua mbele kwa ushindi mdogo wa goli 1-0 ambao umewatofautisha pointi na Yanga pointi 1.
Yeah.
Na kituo kinachofuata kitakuwa dhidi ya Dar es Salaam Young Africans Juni 15, ratiba ndo inasema hivyo. Kwa upande wako Geoff Mastash, kapteni wa mashabiki Mwenge Mataa, unaipokeaje?
Yaani kwamba mechi ya tarehe 15, mechi ipi sasa? Si kama wana Yanga. Mimi mechi tarehe 15 sidhani kama kuna mechi.
Na kalenda ndo inasema hivyo
Kalenda inasema kwa ya Mzee Mguto.
ya Mzee Mguto.
So, ya Mzee Mguto ndio inasema hivyo, lakini sisi kama Young Africans hatuna taarifa hizo, kwa sababu kama ingekuwa kuna mechi, kwanza mwenye mechi nani?
Yes.
Young Africans. Wewe umeona kwenye peji ya Young Africans wamekutangazia kwamba dabi lipo, kwamba kuna sehemu, kuna uwanja tunaenda kutumia uwanja wa KMC au tunaenda kutumia uwanja wa kwa Mkapa. Kwa hiyo yeye ndo kama katoka Mzee Mguto kazungumze. Unajua ukifanya makosa haijalishi umefanya makosa kwa yupi. Unaweza ukafanya makosa kwa mdogo wako. Umefanya makosa kabisa wadogo, lakini unaona kumuomba msamaha mdogo wako unaona ni vigumu.
Lakini Jof Master, tunapomzungumzia Mzee Mguto Mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo yani akitoa taarifa anatoa taarifa ambayo ipo ni ya uhakika.
Yeah.
Na yeye kwa maneno yake amesema kwamba tarehe 15 kutakuwa na mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa wewe unapata ujasiri vipi wa kusema kwamba huo mchezo upo na wakati mwenyekiti tayari ameshasema?
Kwa uhakika yeah, mimi kwa uhakika kitu ambacho nakibisha, mimi tarehe 8 nimeleta timu kucheza, si ndio? Timu ikaambiwa asubuhi naambiwa mechi ipo saa 4, si ndio? Saa 7 nakuja kuambia mechi hamna.
Aliotoa taarifa kwamba mechi ya hakuna mchezo si mwenyekiti wa bodi?
Hamna mzee Mguto. Ndio, si ukatoa hivi.
Eh,
Sasa baada ya wakauliza, tukauliza sisi kama Young Africans na tukapeleka timu.
ndio.
Imefika hatua tumesubiri mpinzani aje. Wakatuambia mechi hamna saa 7, si ndio? Na timu ishaenda uwanjani, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa inakuja sisi tunauliza shida ya kutokuja timu, shida ni nini? Akatuambia mchezo ulikuwa unawasilisha swala la rushwa na uvunjifu wa nini?
Ndio. Ndio.
Wa amani.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tupo kwenye uchunguzi, si ndio?
Ndio.
Kuendea hili jambo, kuangalia nini kilichosababisha na kila kitu, tuweze kutoka hadharani tuwatoe taarifa hivi hivi hivi. Sisi mpaka sasa hivi Young Africans hatujapata taarifa aina yoyote, na Simba barua aliyoiandika, si ndio? Waliandika sisi hatuchezi mechi mpaka watu waliotufanyia vurugu, si ndio? Watujue walikuwa na dhamira gani, ndio hatushiriki ligi aina yoyote, yani mechi aina yoyote. Lakini unakuja kushangaa mechi inakuja Dodoma, Simba anaanza kucheza. Sasa najiuliza hiyo rushwa, huo uvunjifu wa amani, wewe kuna sehemu ulisikia wakatoka bodi ya ligi mwenyekiti huyo akaja kuwatangazia?
Sawa, lakini kwa mfano nyinyi kama mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, labda mnahitaji kitu gani ili muwe na imani kwamba sasa tupo tayari kwamba timu yetu iende uwanjani ende ikacheze mechi ya dabi?
Eh. Yeah. Yeah. Sisi kitu tunachokifanya sisi Young Africans sio tunafanya kwa sababu yetu maslahi sisi, tunafanya maslahi ya Tanzania ili sisi ligi yetu inyooke, tufate kanuni.
Ndio.
Sisi Young Africans hatuko nje ya kanuni, tuko ndani ya kanuni.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunachofuata tulikuwa tunataka huo mchezo umegairishwa kwa sababu gani?
Na ikitokea akatoka kiongozi wa Dar es Salaam Young Africans hadharani na akasema kwamba wao wapo tayari kwa ajili ya mchezo wa dabi, nyinyi mashabiki mtachukuliaje viongozi wa Dar es Salaam Young Africans na mtakuwa tayari kwenda uwanjani kwa kuisupport timu?
Sidhani kama kuna kiongozi wa Young Africans anaweza kaja bila sisi kusikia mzee Mguto wala rais wa TFF na bodi ya ligi kutuomba msamaha aidha kutoa sababu ya kuahirisha mchezo wa tarehe 8. Sidhani kama kuna kiongozi yoyote mwenye ubavu anaweza akatoka akatuambia vile kwamba Young Africans mchezo wa tarehe 15 upo unachezwa. Sidhani kama kuna kiongozi hivi. Sisi tunachohitaji, na ndio maana juzi ukitaka kuangalia pesa ya wazee wauliza kabisa, sisi mbona mnatuambia tarehe 15? Sisi hatuzijui tarehe 15. Wamepotoka bodi ya ligi, tayari wametupa haki yetu. Jibu hamna. Sasa naenda kuchezaje mchezo ambao mimi ulituambia kuna rushwa, kuna vurugu ya kuwatacha amani na kuna Simba alizuiwa na mabouncer. Je, timu iliyozuia Simba asifanye mazoezi imeadhibiwa, imepewa adhabu aidha imefanywa kitu gani? Kwa sababu Simba yeye alichokifanya alisema mimi nimezuiwa na mabouncer, si ndio? Ina maana kama timu imemzuia Simba asiingie kufanya mazoezi, timu inabidi ipigwe nini? Ipigwe faini. Sasa Yanga ashapigwa faini ili akacheze mchezo.
Bado.
Sasa unaniambiaje tarehe 15 kuna mechi ipi?
Lakini aliotoa taarifa hiyo ni mwenyekiti wa bodi.
Sawa, wametoa taarifa, sisi hatujui kama kuna taarifa ya tarehe 15. Kwanza tarehe 15 sisi hatupo hapa nchini, na nadhani tutakuwa na sherehe zetu.
Mtakuwa wapi tarehe 15?
Tutakuwa Rwanda hapo tunazindua uwanja wa Mahoro kama sasa.
Koja of Master, hiyo unaweza ukaimalizia vipi?
Yaani mimi ninachoimalizia nasema mzee Mguto, yaani kama mzee Mguto anachokifanya atumia mabavu. Yaani hajanyosha. Yaani kama unajua hata kwa mdogo wako ukikosea, kuna mtu unaweza ukamfuata dogo, ukamwambia mdogo wangu kakosea, kwa sababu atakuwa afate, yaani afate kisheria.
Kwa hiyo mzee Mguto kakosea.
Bwana, kama tushakosea, kwa sababu mtu kukosea sio shida. Shida ni kurudi ulipokosea kuomba nini? Kuomba msamaha. Yeye atakiwa aje front, bwana Africans ni 1 2 3, naomba msamaha 1 2 3. Tena Tanzania nzima kwa mashabiki na wapenzi wa soka duniani, kwa sababu kuna watu wengine walitoka wapi South wapi kuangalia game. Wengine wamekata tiketi zao zimeenda, hela imeenda free, yani watu wamekula hela za watu afu yani kama dhuluma, unaona? Kwa hiyo haitakiwa atoke hadharani atuombe msamaha. Bwana ni 1 2 3, yani kama baba wa mpira na mlezi wa mpira. Sisi hivi vitu vyote sisi tulichokuwa tunafuata ni kanuni, kwa sababu Yanga Africans mpaka ukiangalia sasa hivi timu ikifanya makosa kwenye sheria 17 za mpira, si ndio? Kuna adhabu zake, si ndio? Yanga kitu alichokifanya kama kweli mabouncer walikuwepo, si ndio? Wakazuia Simba. Tukirudi kwenye sheria 17 za mchezo, kipengele kile kipo kwamba mtu akifanya hivi, akifanya adhabu yake ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sisi tunachokisimamia ndio haya tulifanya ndio hivi.
Si ndio? Tulimzuia Simba, si ndio, kuingia uwanjani. Je, umetuchukulia hatua gani ya kwamba kumzuia mwenzio asicheze, asifanye mazoezi ya mwisho uwanjani? Jibu hamna. Sasa ndio nataka kujua kwamba yani mzee Mguto na Simba, mimi naona walikaa sehemu moja za chini chini. Simba alikuwa na Kapombe majeraha, Ngoma na majeraha, si ndio? Pimpini kama na majeraha. Sasa unaleta kikosi cha Simba pale na Young Africans, yani nyonya damu ile niseme kikosi cha wanyonya damu.
Wanyonya damu.
Unaleta watu kama wale pale. Sasa si unataka kumzalisha mtu apigwe 10 hapa uwanjani. Kwa hiyo walichokichungulia akaangalia kwa mzee Mguto. Mimi ninavyojua, kwa sababu mpaka sasa hivi mzee Mguto katoka kwenye mpira. Si ndio? Kwenye sheria za mpira katoka kaja kwenye busara. Ndio maana ukiangalia anakuja anaambia alitumia busara. Sasa hiyo busara, sisi mbona busara kila siku tulikuwa tunaruka mageti tunapigwa faini. Yanga usikia mara kapita mlango nyuma anapigwa faini, si ndio? Inaendelea. Kwa nini waseme Simba tucheze, Simba Yanga kapita kwenye geti la nje? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaendelea ndani ya ligi kuu yetu na viongozi wetu wa mpira. Yaani wametoka kwenye mpira wamekimbilia kwenye busara. Sasa busara ukiendesha kwenye busara, kesho naye Ken Gold atakuja analalamika na atakwambia nitumie busara kwa sababu Simba na Yanga ilikuwa hivi, tutumie busara. Atatoka Singida Black Stars atasema tufanye hivi. Kwa sababu mimi ninachokiona kwa mzee Mguto, alitakiwa atoke hadharani aje sisi kama wanasoka tuombe msamaha. Bwana ni moja mbili, mtu mzima nimeteleza. Lakini anachokitumia sasa hivi yale ni mabavu, sio sheria tena.
Mabavu.
Yaani ni mabavu kwamba kwa sababu mimi ni kiongozi nimekaa juu pale, mimi nitakachokisema ndio nitakachokifuata. Kwa sababu Young Africans mpaka sasa hivi baada ya kwenda kazi tumerudi, turudi ndani ya bodi ya ligi, ndio tukakaa nao, lakini mpaka leo hii hawahitaji sisi kukaa nao, bado wanachokitumia mabavu wanakwambia wakacheze tarehe 15.
Ndio.
Tarehe 15 ndio tunacheza. Hiyo kesi imeisha vipi? Watu wa Tanzania wanataka wajue hii kesi iliyoenda mahakamani, nani amehukumiwa, nani ambaye hajahukumiwa? Kwa sababu kesi ikienda mahakamani lazima awepo mwanasheria, bwana moja mbili tatu, hakimu yuko pale, bwana huyu alifanya hivi, aliiba, alifanya hivi. Kifungu cha bwana ni miezi 6 ndani au ni faini milioni 2. Watu wanajua na mabaraza kila kitu wanajua bwana kesi ya Juf Master imeisha hivi. Sasa kesi ya Yanga, si ndio, na Simba na bodi ya ligi haijaisha. Kwa hiyo yani mtu yoyote tu kimuuliza haijaisha. Kwa hiyo sasa wewe unatupangia tarehe 15. Tunacheza mechi ya tarehe 15 kivipi? Na ndio maana sisi tunasemaje tarehe 15? Sisi tarehe 8 tulikuja pale tukacheza. Sisi Yanga Africans hapa tunachodai ni pointi 3. Sisi tulikuja tukaleta timu. Sasa ndio hicho kitu ambacho naambia sisi mechi hatujui.
Jof Master.
Yeye ngoja yeye alete timu. Kwa sababu na TFF wana timu yao.
Timu gani ya TFF sijaiona?
TFF ipo ya vijana ile. Wachukua vijana na Simba ipigwe dabi. Wawape point 3 Simba wachukue ubingwa. Si ndio? Ila sisi kwenye swala la kusema kupeleka timu tarehe 15 kaka, na kuhakikishia hamna dabi kaka.
Kwa hiyo TFF dhidi ya Simba bado itakuwa dabi ya Kariakoo ama itakuwa dabi ya wapi?
Hiyo yes, ndio ya Kariakoo itakuwa, kwa sababu dabi ya Kariakoo sasa hivi imeharibiwa na wenye mpira.
Yeah.
Yaani wenye mpira wameitoa, sasa wao wana dabi yao, kwa sababu sisi kama Young Africans tumeenda mpaka uwanjani na watu wamekata na mageti, geti inafunguliwa, wewe unasema mechi. Kwa nini mlipokea barua usiku? Msituaishie mechi usiku watu wakajua. Wewe mechi saa 4 inasoma mechi ipo, saa 7 mechi hamna. Kaka, zile ni sheria 7, sheria 17 za mpira.
Bwana Jof Master, tukitoka hapo naenda moja kwa moja mitaa ya Jangwani, Kariakoo, jiji Dar es Salaam, ambapo inahusishwa na David Miguel Gilberto, mchezaji wa Petro de Atletico de Luanda kutokea nchini Angola. Anahusishwa na kandarasi kusainiwa katika klabu hiyo. Kwa upande wako unaona Gilberto kuja Dar es Salaam kuitumikia Young Africans?
Mimi sioni jamani.
Au lioni hilo?
Sioni.
Endapo akishafika nafasi yake unaweza ukaiona pale kikosini, endapo kuna Clatous Chama, Pacome Zouzoua pamoja na Faisal, bado taarifa bado hazijakaa.
Kuna Faisal.
Unaweza ukamwona kikosini Faisal.
Faisal ninazojua mimi za Faisal. Huyu hawezi kuchezea Yanga.
Hawezi kuchezea Yanga kwa mantiki ipi?
Yaani hana kiwango cha kuweza kumzidi Faisal.
Je, mrithi wa Aucho Keita?
Ya.
Yes.
Hizo ndo za chini chini naye ya Keita imekaa vizuri, ni kiungo mzuri na nimemfuatilia kwenye mechi zake zote, ni ndio tunayemtaka kiungo kama mkata umeme, yani atatusaidia kwa sababu ujue hapa Tanzania tumekuwa na ugumu sana kupata viungo wa namba 6.
Keita imekaaje?
Sawa? Yaani tumepata shida sana, alikuwa Thabani Kamusoko akaondoka, akaja alikuwa nani yule akaondoka, amekuja sasa hivi Khalid Aucho, unaona msimu wote aliocheza pale kati ilikuwa ni vizuri. Na ndio maana upande wa pili unaona Simba wanakuja kwenye eneo hilo. Yaani msimu yote wameleta sio kina nani, sio na kuja sio kina Bwalia, sio kina Manga, sio kina nani, bado ile eneo hawajalitibu.
Tadeo Lwanga.
Kwa hiyo kwenye eneo lile unabidi uende sahihi sana, kwa sababu ile ndio inaitwa nguzo ya timu. Yaani ukiwa na namba 6 mzuri wa kuweza kurudi mipira, kukaba, kufanya nini, kukata umeme, hiyo ndio inafanya timu itengeneze shape ya. Na ndio maana ukiangalia juzi wenzetu wanaumia kwao kwa Berkane pale na Morocco hapa na Berkane.
Yes.
Ni namba 6 ambao ni nani? Ni Kamara. Yani ndio ya, na ndio maana watu wengi baada ya kuisha mpira walizungumzia sana nini maana yake?
Kamara.
Kwa sababu ndio nguzo ya timu. Kwa hiyo kwa nani kuja Yanga, mimi naamini itakuwa tiba kubwa sana, kwa sababu hata umri wake ukiangalia ni umri bado mdogo, anakuja kucheza timu yenye wachezaji wenye quality, yani ya, yani kwamba anaingia kwenye maturity, yani ambao, yani unajua mchezaji akitoka sehemu ya timu ambayo inacheza vizuri akaingia kwenye timu inayocheza vizuri, yani anazidi kuongezea kiwango, kwa sababu kakuta timu inacheza, yani hatumii mabavu sana, yani anatumia akili tu, kwa sababu tayari huku mabavu watu washamfamia, yani yeye katikati pale anakuwa anasambaza mipira.
Daraja la mafanikio.
Kwangu mimi nilivyoiona hiyo nimempendeza sana, na sikulala muda wote niko kwenye page kuangalia, kwa sababu nimefuatilia vitu vyote, vitu vyake vyote. Dogo ni mkata umeme. Kwa hiyo kama atakuja Yanga Africans atatusaidia, kwa sababu hali ya Aucho unamwona hali yake anakoelekea. Mwili nani mpira anautaka, lakini mwili unakataa, kwa sababu hali ya Aucho ni maturity nzuri, lakini sasa huu mwili umeenda. Kwa hiyo naamini yule akija atatusaidia sana kwa saini hiyo. Kama tutafanikiwa kweli kuipata, tutakuwa tumepata mchezaji bora mzuri ambaye atakwenda kutusaidia, kwa sababu msimu unaokuja tunategemea tukalete klabu bingwa kombe hapa, watu tusherekee, kwa sababu yeah,
Klabu bingwa Champions League.
yeah, kwa sababu engineer nilikaa naye juzi hapa na story, kwa sababu napataga nafasi.
Safi kabisa.
Unajua kiongozi wetu sio mtu ambaye nimekaa naye juzi, huwa engineer sio kama viongozi wengine kwamba unafika kwa mtu unapiga simu anakuambia sisi tuko tena wapi nipigie simu.
Hiyo rudia tena hiyo engineer.
Engineer ukaa naye mkajadili vitu, yeye kwake ni kawaida. Na ndio maana unaona anakuwa kiongozi bora kwa sababu kwa nini?
Kawaida.
Yani anapenda kusikiliza maoni ya watu. Yani haijalishi kaja nani, kaja nani, yeye anaunganisha, anatengeneza confusion, anaenda kutulia nyumbani, anatoa neno moja moja, la kila mtu aliyochangia mada, anaenda kuunganisha, anapata kitu kimoja. Kwa hiyo juzi nimekaa naye, nikawa namuuliza namdadisi, akaniambia dogo, timu inayokuja msimu unaokuja huu, ndugu yangu, yani usipoenda uwanjani uje bandaumiza mwenyewe utaumia. Unabidi uwe timu ya Young Africans inaenda kuanza msimu mpya, ni timu ya kuwa kila siku uwanjani kushuhudia maajabu, kwa sababu kuna muda watu watapigwa 8, watu watapigwa 7. Na ndio unaona tunalilia bodi ya ligi ondoke, kwa sababu itakuja kutuharibia mpira. Ndio maana Young Africans tunalia hivyo, wenyewe mnaona kama tunalia tu. Tunalia kwa sababu tunalijua, kwa sababu timu inayokuja ndio bodi ya ligi siku atakuja kuweka marefa, yani hata kama ukishika mpira ndani ya 18 watakwambia twende, kwa sababu wao ndio watuharibia mpira. Kama mpira wa juzi wa Simba, hebu wewe nisaidie, mpira wa juzi Singida Black Star na Simba.
Lakini makosa ya waamuzi hayafanyiki kwa hizi timu, yani kwa mechi za Simba tu, yani ni kila timu, yani kila mechi makosa ya waamuzi yapo tu, sio kwamba ni mechi za Simba tu. Hata Yanga, hata nyinyi Yanga pia mmeshawahi kunufaika na makosa maamuzi msimu.
Kaka, nataka labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sikatai. Mimi hapa Jeff Masa na mapungufu yangu. Mchambuzi mwenzangu una mapungufu yako, si ndio? Ila mapungufu hayajirudii mara nne, si ndio? Una pungufu kwa mechi moja, mechi mbili, si ndio? Sasa hebu niambie, kuna nani ni alikuwa ni Kefa Kayombo, sijui?
Kefa Kayombo.
Kefa Kayombo, yes.
Kayombo ya Kefa Kayombo kachezesha mechi na Simba na nani na Namungo.
Na Mungu.
Hivi uliona ile mechi? Wanakuambia mapungufu. Akaja akachezesha mechi nani, nimesahau mechi ya ilikuwa ni ya JKT sijui kama sawa hapa Mashujaa.
Mashujaa.
Ni hivi kaka, nao ni mapungufu. Tunakuja kwa juzi alichezesha nani Elisas.
Elisa
Risasi.
Amechezesha mechi mbili double. Mechi mbili double za Simba. Hivi kweli yale nani ananiambia ni mapungufu kweli? Haya niambie juzi. Jonathan Sowah mpaka watu wataka kutoa visu kumchoma ndani ya 18, yaani mtu anatamani apate kisu amchome. Lakini anamwambia amka pe. Ah kaka, sasa huo si ndio nilichokwambia. Sisi hiyo ndio tunakuwa na hofu hiyo. Mimi sikatai. Sisi Yanga Africans wenyewe tushafungaga golden goal. Ibrahim Bacca. Sio umeelewa? Mimi huwa na yani kwenye nyeupe na kaga nyeupe. Yaani kuna maamuzi ni ile, yani kuna maamuzi unaona kabisa. Hapa maamuzi kweli yengo aliyokaa kumuona mchezaji ni vigumu faulu aliyoifanya, si ndio? Na kuna engo unaiona kabisa mwamuzi alipokaa, unaona kabisa hii ilikuwa ni kitu, ilikuwa ni foul clear kabisa. Haya Jonathan Sowah ya kwanza, tuseme haya amka. Ya pili sawa, ya tatu, yani kwa mpaka watoe panga ni, na ndio maana ukitaka kuangalia baada wanaenda kupiga kona Singida Black Star, mashabiki wa Simba kuona huyu jamaa tumpunguze kasi, wanarusha makopo, yani kumtoa kwenye mchezo, kwa sababu dogo kila muda anakuja kwa akana kumtoa kwenye mchezo, anarusha nini? Ni makopo. Kwa hiyo ndio nakwambiaje, hiyo ni statement. Haya, mashabiki wa Simba kila siku wanarusha makopo, wanaua vitu. Juzi hao wamewachukulia kitu gani juzi baada ya ile mechi? Ndio nakwambia taasisi yetu ya mpira, si ndio taasisi ya mpira? Sasa haya watu wamerusha makopo, unaambiwa mpaka sasa hivi Jonathan Sowah za chini chini alisikia maumivu, Yaani ni asilimia 4-5 kuanza mechi ya leo. Yaani sio kwa uwanjani, ndani ya uwanja kwamba kapata injury wachezaji wake mgonga, amepata injury kutoka kwa mashabiki kurusha makopo. Wewe kama mwana soka na mdau wa mpira, wewe unalichukuliaje ndani ya nchi kwamba mchezaji hajapata injury ya kuwa kwamba alikuwa anapambania timu, amepata injury ya kurushiwa kopo uwanjani wakati anapambania timu yake? Wewe unaichukuliaje kama taasisi kwamba wewe ni mwanasoka na viongozi wako wa mpira wapo wanaoongoza mpira Tanzania? Ligi yetu inaangaliwa na watu wengi, Kenya, Uganda, Rwanda, South Africa, Misri. Sasa ujue vitendo wanavyoviona hivi kweli wanajiuliza kuna kweli kuna viongozi wa mpira hapa? Kwa unarudi mambino wanakuambiaje? Mimi ninacholalamika kwa viongozi ndio kitu hicho ninachokutolea mfano. Mimi silalamiki kwa sababu Simba kabebwa au nani kabebwa. Na nalalamika kwa viongozi kwa sababu mpira wapo. Mtoto anapofanya kosa sinabidi adhibiwe. Kwa hiyo ndio maana unaona wana Simba wanafurahia kwa sababu kuna kama naona tuseme yani kuna kama kitu fulani muinamiko kidogo, kwa sababu kama kwa ina flavor fulani hivi. Kwa sababu gani wanafanya makosa na ujirudia hapo hawasumbuliwi. Wewe kama Elisasi kachezesha mechi tuna juzi hapo mtu ampigia simu kiongozi mmoja wa bodi ya waamuzi, si ndio? Anapigiwa simu anaulizwa, bwana mbona Kefa Kayombo nani Alisasi amerudia mechi mbili mfululizo? Anakuambia hata Kamara amedaka mechi mbili mfululizo. Sasa ni majibu haya. Mimi nimeshuhudia sehemu moja, sehemu kichombo kimoja kinampigia simu tukiwa sehemu fulani. Yaani anapigiwa hivyo anajibu hivyo. Sasa huoni kama kwa nini kiongozi kama kiongozi anajibu kwamba Kamara kwa nini kadaka mechi mbili mfululizo?
Youth Master, mimi nafikiri kwenye swala la waamuzi tutalizungumzia kwa marefu sana, lakini inaonyesha waamuzi sio kwamba labda kuna rushwa, japokuwa inawezekana zipo rushwa, lakini nafikiri viwango vyao waamuzi ni vidogo, ndio maana vinapelekea wao kufanya makosa yanayojirudia. Kwa mfano, mimi nitakupa kitu ambacho kipo. Waamuzi wa kike kwenye hii ligi yetu, waamuzi wengi wa kike ambao wanapata nafasi aidha atakuwa lazimeni au vipi, lakini uwezo wao huwa ni mdogo, yani ni wa chini sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini tunajaribu kuwapanga katika zile mechi ili kuweka ile uwiano, ile haki sawa basi, lakini uwezo wao ni mdogo. Kwa hiyo nafikiri ni wale wanaohusika na kamati ya waamuzi waangalie waamuzi ambao wanawazalisha msimu baada ya msimu, kwa sababu haiwezekani mwamuzi msimu huu afungiwe, alafu aje apewe mechi nyingine tena aharibu afungiwe tena, alafu msimu unaofuata atapewa tena nafasi achezeshe tena ligi. Kwa hiyo nafikiri wenye nafasi hiyo basi wakae chini waangalie waamuzi ambao wanawazalisha.
Yaani niko na wewe pamoja. Yaani ulichokizungumza na kuunga mkono kabisa mtu. Iko hivi. Mimi swala la kusema mwamuzi ana mapungufu sijaikataa. Yaani wapo waamuzi unaona ana mapungufu. Lakini kuna muda yani unamuona kabisa huu mwamuzi ni mwenye begi ya FIFA. Sasa kama tukirudi kwa Elisasi ni refa mkubwa Tanzania hapa, si ndio?
Sasa ndio.
Lakini vitu anavyofanya haviendani na kuniambia ni mwamuzi mdogo, si ndio? Unaona vitu tunavyolia sisi, vitu ambavyo tunavilia sisi ndio juzi Simba leo nyalivilia, si ndio? Wakati anacheza finali, si ndio? Wakati anacheza finali Berkane na Simba, si ndio? Baada ya kumaliza mechi watu wakamulia nini? Mwamuzi, si ndio?
Refa Beida.
Yeah. Lakini sasa kwa Elisasi vinajirudia. Kwa nini sasa hivi sisi tunaleta maturity ya kwamba tunampenda sana Arajiga? Kwa nini? Ni kwa sababu Arajiga yani kwenye nyeupe anawekwa nyeupe. Na yeye Arajiga sio kwamba yuko kamili kabisa kama mfanya. Lakini maamuzi yako unaona nayo wafanya kabisa. Kuna mtu unaona yeye aliokaa ni mwamuzi mkubwa, lakini hapa kweli haikuwa sahihi. Na kutolea mfano Arajiga. Arajiga si unacheza na Azam FC na Young Africans. Baka kweli anafanya faulu mbaya, anatoka na ananywa, anapaka kadi nyekundu. Na kweli iliyostahili Baka anaenda nje, si ndio? Lakini haya anacheza na Simba. Simba nishampiga goli 4 kwenye dabi. Ambao ile alicheza faulu, mwingine angeweza kusema ngoja ni favor kwa sababu Yanga ana magoli 4, nisiweke tuta. Lakini kwa sababu ni mwamuzi mwenye maturity, akamwambia weka hapa. Sasa ndio hayo maamuzi tunayotaka sisi. Haijalishi yeye nani. Yaani kama ni Yanga, unajua ninachotaka sio nataka kutengeneza kitu kilichokuwa nini? Kilichokuwa bora. Leo hii unapomuumiza Simba, unapomuumiza Singida, anaumia kama wewe. Na wewe ndio mwisho wa siku juzi Simba akaumiza, akaumia kama Singida anavyolalamika, umeona? Kwa hiyo sisi tunachotengeneza sisi, hata kutengeneza kitu tuone kabisa timu inayoshinda inashinda nini? Kiuhalali, yani kwamba tutengene Singida pale umewekeza hela nyingi sana. Wameenda kupata wachezaji wenye makwaliti, wenye fedha nyingi, wamezatoa kutaka kuangalia timu yao iwape kitu kilichokuwa bora. Lakini sasa ametengeneza timu yake, amenyoka kweli, anaenda kumpa kitu. Anafika uwanjani, mwamuzi unamnyonga, unamnyong'onyesha yule mwenye timu, mdhamini wa timu. Kwa sababu anaona vitu anavyotaka, malengo yake anayotaka kuyafanya, unamfanya awe hafifu. Sio timu. Timu imekamilika, iko bora uwanjani, lakini mtu anaenda kuigeuza iwe hafifu. Ni mtu mmoja.
Je, unatengeneza nini ndani ya taasisi ya ile timu? Bosi unamvunja moyo. Kwa hiyo hata kama anataka kuwekeza, kuna kitu unamfanyia umvunje moyo. Kwa hiyo mimi ninachozungumzia, sizungumzii kwa Simba wala Yanga, nazungumzia kwenye maturity ya waamuzi. Yaani waamuzi, kuna baadhi waamuzi utahesabu, utaambia ni kama nakwambia, kuna Kefa Kayombo, kuna huyo Elisasi.
Yes.
Yaani michezo yao haijai kuisha midomoni mwa watu wakawa hawana maneno ya kuwa doubt. Ni kwa sababu ya maamuzi yao yaliyokuwa ni hafifu, sio maamuzi yaliyokuwa bora, kwa sababu kwenye nyeupe weka nyeupe. Kama Singida mpaka sasa hivi mechi ya juzi ilikuwa goli 3-1. Yaani juzi alikuwa ameshinda Singida kabisa, yani kanyimwa kabisa, yani unaona kabisa kapola pointi zake mfukoni, kapewa mtu mzima. Sasa unaelewa, yani yeye sio ushindi. Yaani mwana Simba mwenye, sizungumzi kama mwanangu ndugu yangu, hadi mwana Simba ukikaa pembeni, yani mwenye uelewa mpira anakuita kabisa kwamba mzee mzima hapa nilikuwa nadhalilika. Hapa nimefanywa mtu mzima nisidhalilike mbele ya uwanja. Lakini Simba alizidiwa, na ndio maana ukiangalia kocha wa Simba Fadlu kuna muda aliwaambia
Toa Mpanzu, anatoka Mpanzu anaingia Hamza.
tulia. Hata wakati anamuingiza Hamza anamwambia tulia, piga pasi ya nyuma nyuma. Mmeshachoka, msiende.
Ile sabu ilikuwa na maana gani kumtoa Mpanzu anaingia Hamza?
Anaenda kulinda. Sasa wewe unafikiri watoto wanakuja kila mtu, unafikiri vipi? Shemaloni mtu wote anakumbatia watu, Kalabana anakumbatia watu tena jezi. Sasa kama ile aliyoenda nasukuma kabisa sio ile pale. Hivi kweli yani Fadlu alikuwa anaona kabisa, kwani si kocha uwanjani anaona kinachoendelea, ila kwa sababu inamflavor, kwa sababu timu ya kwake ambayo ina matokeo mazuri, lakini yeye mwenyewe akitoka akikaa na wachezaji nyumbani, kuna muda wanazungumza hii timu leo imetukamata kweli kweli. Na ndio maana kuna muda alikuwa anawaambia cool down, ndio yani kwamba wapunguze pressure, wapige pasi, wapumzike. Mbele kuna muda alikuwa aende. Ndio maana maana yake kumtoa Elia Mpanzu kumuingiza Hamza ni maana yake akafanyaje? Akakaba akazibe mapengo, watu wanakuja wa moto. Na hiyo kitu alifanya Walabuni au umesahau? Wakati anacheza na Berkane Morocco alifanya, alimtoa nani? Alimtoa Kibu Denis. Akamuingiza nani? Nani? Shoa Kalabwasi alikuwa na noma ya. Yaani akawa anaingiza mabeki kwamba kwa sababu nishaona watu wanakuja umoto, niende nikapoze nini? Mashambulizi. Alimtoa nani? Alimtoa Kibu Denis akamuingiza Noma, kwamba akamsaidia Shabalala, Shabalala ingie kama ndani yeye, hawa kama anakuja kuziba nafasi ambao mshambuliaji namba 11 anapokuwa anakuja ndani. Sasa hiyo kitu ashaona Fadlu anapoona timu imelemewa, huwa ndio kufanya. Na hivyo unajuzi anafanya vile. Nikajua kabisa Singida. Yaani Singida mimi nikiangalia ile mechi, yani nikikaa hata kwenye simu nikiangalia, yani nasikitika sana na uongozi wetu wa mpira hapa.
E bwana Jeff Master, ile hali ilikuwa inachagizwa na nini? Game ya Yanga dhidi ya Singida Black Stars ambapo tunaona Young Africans walienda uwanjani full mkoko wenyewe wanasema. Alafu tukigeukia upande wa pili tunamwona Black Stars wachezaji first 11, wachezaji wanane wakipumzishwa kwenye mechi yao. Ina maana gani?
Kaka, hiyo ndio kitu ambacho kinatutafuna sisi. Nimetoka kuzungumzia hapa. Ni kwamba Singida Black Stars ana wachezaji wenye maturity. Yaani ana wachezaji ukimtoa huyu, hivi ukimtoa huyu unamuingiza, unamuingiza. Yaani ana wachezaji walionyooka. Yaani ana wa kuokoteza okoteza. Tukisema kikosi kipana, sasa wewe utalia kwa sababu amefanya rotation. Wewe una wachezaji wa kufanya rotation.
Lakini Jof Master, unajua inaleta maswali mengi sana kwa sababu timu ambayo wachezaji ambao wanakusaidia, yani ni wa kikosi cha kwanza ambao wanakusaidia kukupa matokeo, yani wao ndio wanaleta matokeo kwenye kikosi. Mnakwenda kwenye mechi ngumu, alafu mnawatoa wachezaji nane kwenye kikosi cha kwanza, mnawaweka benchi, wengine mnawaweka jukwani, alafu mnakuja mnasema hiyo ni rotation. Rotation gani hiyo? Si inaonyesha kabisa kwamba kuna kitu ndani yake.
Yeah, yani ndio hiyo nimetoka kukuambia hapo wakati tunazungumza Taifa Stars kwamba kaitwa huyu kaachwa huyu. Hiyo huwa ni mfumo wa mwalimu, si ndio? Leo hapa tunaandika tunasema Mzize hajaitwa, si ndio?
Kwa hiyo kocha kwamba amekwenda kufanya rotation kwenye mechi ngumu ambayo yeye pia anahitaji matokeo kwenye hiyo mechi, unakwenda kufanya rotation ya wachezaji nane of Master.
Sasa unaweza yeye ndio yuko kiwanja cha mazoezi.
Ndio.
Sisi ni mashabiki, yani sisi ni walaji, mpikaji yeye, si ndio? Sisi ni walaji. Kwa sasa si walaji ndio tunasubiri chakula kimekuja kina chumvi nyingi au ndogo, si ndio? Ikija na chumvi nyingi tutakijaji. Kwa nini mpikaji umeweka chumvi nyingi? Kwa nini hakina chumvi, si ndio? Ndio leo tokea sasa hivi. Kocha yeye ndio mtengenezaji wa timu, si ndio? Na ndio wanayekuwa na wachezaji wake, si ndio? Na kila mechi kocha anakuwa na approach yake, si ndio?
Yeye huwezi kujua kocha wa Singida Black Stars kwenye mechi hii alikuwa na approach gani, si ndio? Kwa hiyo yeye ndo alikuwa uwanja mazoezi. Mechi ya Young Africans ninavyoona Yanga anapocheza, mimi inabidi niende wachezaji wangu moja, mbili, tatu, si ndio? Kwa hiyo wakati anapanga wachezaji wake unakuja kuona uwanjani, wewe utadoubt kwa sababu ushazoea kikosi cha Young Africans. Utamwona Pacome Zouzoua, utamwona Maxi, utamwona mna labda Baka, utamwona Jobu.
Na hata
Kwa hiyo nisikilize sasa. Baada mwisho wa siku usipoona hao, wewe utajaji, lakini huwezi kujua wakati yeye yuko kiwanja cha mazoezi, hao watu wamemuonyesha kitu gani ili wakaenda kufanyiwa rotation. Kwa hiyo sisi kama
Nikuulize swali. Hivi ishawahi kutokea Dar es Salaam Young Africans wamekwenda kwenye mechi ambayo wao wanahitaji zaidi matokeo, alafu wakafanya rotation ya wachezaji nane wa kikosi cha kwanza kwa benchi? Ishawahi kutokea?
Yaani haija kutokea. Haija kutokea?
Sasa hapo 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 hapo. Sasa wewe ungelikuwa kocha, unakwenda katika mechi ambayo unahitaji matokeo, yaani ni mechi ambayo wewe unaitaka, unataka matokeo kwenye hiyo mechi, alafu unawatoa wachezaji nane kwenye first 11, yaani unawachukua ambao hawapati nafasi mara kwa mara, unakwenda unawapanga, alafu unategemea ndio ukapata matokeo hivi.
Ndio nakurudi hapo hapo kwamba kocha ndo anayekuwa uwanja wa mazoezi, si ndio? Kocha ndio mpanga timu. Nimekutolea mfano kwambia mpishi Nisikize, nisikize basi.
Bado ni ngumu. Yaani, ni ngumu bado ni ngumu.
Mpishi ni mpishi, si ndio? Sisi ni walaji.
Ndio.
Kwa hiyo tunategemea chakula anakileta kina chumvi, akina chumvi. Kikishafika mezani, si ndio? Sisi ndio chakula. Mbona chakula kina chumvi? Mbona chakula kina chumvi nyingi? Kwa hiyo sisi swala la sehemu ya makocha huwa na timu zao. Yeye ndio kila siku anakuwa uwanja wa mazoezi. Unaweza ukamwona Jonathan Sowah leo hajapangwa. Unaweza ukamwona Rupia hajapangwa. Unaweza ukamwona Marukishaki hajapangwa. Wewe ukaja una doubt kwa nini sijaona, lakini yeye huwezi kujua wachezaji wake walimuonyesha kitu gani, aidha kwenye miili yao walikuwa na nini. Kwa hiyo yeye alichokiamua ndicho kitu kutokea kwa sahihi. Kwa hiyo ndio maana sasa nimetoa mfano. Hemed Morocco leo ikaita. Sisi tunajaja sasa tunaambia Clement Mzize hajaitwa. Si ndio? Kamuita Selemani Mwalimu, si ndio? Huwezi kujua Selemani Mwalimu kaonyesha kitu gani, Clement Mzize kaonyesha kitu gani. Tunachokisubiri sisi, si ndio? Mpishi ni Hemed Morocco, si ndio? Atatuletea chakula chokipika, sisi tutakuja mezani tuweze kuionja kina chumvi kina chumvi. Kwa hiyo hiyo inabidi tuizoee. Mtu akifanya rotation na ndio naambiaje, na ndio maana nikatoa mfano. Simba leo haiwezi kufanya rotation, hana wachezaji kufanya rotation. Sawa, ukiwa na kikosi kipana unakuwa na tajiri wa wachezaji, si ndio? Yaani kila mtu anakutamanisha umpange kwa wakati wake aweze kuonyesha kiwango chake, kwa sababu mazoezini kitu anachokuonyesha kila mtu anakuonyesha kitu kilichokuwa bora, si ndio? Kwa hiyo mechi hii mimi nafanya hivi nafanya hivi, na ndio maana unaona Hemed Morocco alikuwa anamuita Mzize kila siku, hajamuita sasa. Bwana Samatta kwa anamuiti, alikuwa amuiti Msuva, lakini kuna siku akamuita Msuva. Kwa hiyo yeye kila mechi na approach yake, kama nilivyowaambia kwamba kuna mechi, kila mechi inakuwa na approach yake. Kwa hiyo ile mechi ya ngapi na Singida Black Stars, huwezi kujua mwalimu alikuja na approach gani, si ndio? Kwa hiyo imekuja kutokea amefungwa. Je, amepanga kikosi kile, imetokea imefungwa Young Africans. Wewe ungekuja mezani ungedoubt? Jibu hamna, hapana. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwa sababu ni upande wa pili, na wengi walizungumza kwa sababu ya Simba nini, kutokana na Singida wanachohusiana kwamba Young Africans na Singida wana uhusiano, ndio kitu kilichopelekea kwa hivyo. Lakini leo Namungo akija amefanya hivyo, sidhani kama mtu anaweza akaja na kwambia hivyo, nakwambia kwa nini Namungo anakwenda kucheza na Yanga amefanya rotation? Kwa sababu hawana ubia wanavyodhani kuwa kwamba Young Africans na Singida Black Stars wana ubia, na hicho ndio kitu ambacho kinafanya mdomoni mwa watu wazungumze sana, kwa sababu kuona Young Africans na Singida wana kama uwiano karibu, lakini sidhani kama angekuwa JKT Tanzania, si ndio, akafanya hivyo au Mashujaa, kama angeweza kudautiwa, asingeweza kudautiwa kwa sababu hana uhusiano na Young Africans watu wanavyofikiria. Kwa hiyo mimi naamini mpaka mjadala unakuwa mkubwa ni kwa sababu Young Africans wanavyohusiana kwamba wanabi bina sana sana na Singida Black Stars, si ndio? Ya, kwa hiyo mimi nilivyokuja kaka hiyo mimi nikajua moja kwa moja kinachopelekea hivyo ni hivi hivi. Leo hii